Inakuwaje, inakuwa vipi mwanafamilia wa Safi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Juma Lokole, Diamond Platnumz na moja ya video ambayo inamuhusu Diamond Platnumz. Juma Lokole amekuja kutia neno lake kwenye moja ya video hiyo, video ambayo Diamond Platnumz amekuja akatueleza na kutusii tusitegemee waganga ili tutoboe katika maisha yetu. Itapaswa tufanye kazi, tumuombe Mungu, tuwe na adabu sana. Diamond Platnumz amejimwagia sifa nyingi sana kwa uwekezaji, sijui ana wasanii ambao wanaiti, ni mzuri, anapendwa na wanawake wazuri, jambo ambalo limempelekea Juma Lokole kuja kutia neno lake. Juma Lokole amekuja kufunguka haya hapa akisema kwamba oneni mimi maskini, oneni mimi maskini, akaweka emoji za kucheka. Kaongea vitu vya maana kabisa, kaongea vitu vya maana kabisa. Eti mimi nimeona hapo aliposema watoto wazuri wanampenda. Eti yeye ameona pale tu ambapo Diamond Platnumz amesema kwamba watoto wazuri wanampenda, akaweka emoji za kucheka. Alafu macho yake kama yanauoga, yanaangalia Zuchu kakaa wapi asisikie anachokizungumza, akaweka emoji za kucheka. Nitakufa maskini mimi Juma kwa umbea, akamalizia kwa emoji za kucheka. Ujumbe wa Juma Lokole baada tu ya video hii ya Diamond Platnumz.
Kula tizi na you know. It's a beautiful life. Young superstar, rich by the way. Mtoto ananipenda. Mtoto tayari driving Rolls Royce, kijana mdogo, na radio, TV, na wasanii mastaa wanaiti kweli kweli, majengo mbalimbali. Life is good. Fanya kazi, sio tegemea ndere tu kwa waganga, utafikia tutatoboa, utoboe na mganga. Fanya kazi, kuwa na adabu, omba Mungu, wezesha watu. Then you're gonna have this type of beautiful life.
Nafikiri umeweza kuitazama video hiyo ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz anatusii tufanye kazi sana, tuheshimu, tuwe na heshima, tumuombe sana Mwenyezi Mungu, tuwekeze, tusitegemee waganga, jambo ambalo limepelekea wadau mbalimbali kuja kuandika maoni yao mengi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Simba mzuri nyie ni ndoto tu. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba na mimi kuna siku nitakuwa kama wewe, nitakuwa na swimming pool yangu nyumbani, kisha nianze kujisifia mwehu wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sema Diamond ni sweet jamani. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akisema kwamba ndo shida ya matajiri mlivyo, mkitoboa mnatuona maskini kama vile hatupambani. Shida ya matajiri ni kwamba akitoboa anatuona sisi maskini kama vile hatupambani, kumbe tunapambana ile mbaya. Huenda hata unapambana kumshinda yeye, lakini sema tu bahati ipo kwake kwa wakati huo. Kila ukipambana matokeo yake ni bila bila. Ukipambana umeblow, ukipambana unatokewa na hiki. Kumbe mapambano yapo sana tu. Yaani huyu hapa akaja akasema, akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba Diamond damu yake haijapoa bado kijana, kwa hiyo mwacheni enjoy. Amezitafuta kwa tabu, akitoka hapo anaenda kuchezea matako ya wanawake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ndio shida ya matajiri hiyo, wanatuona kama sisi maskini hatupambani. Lakini huyu akaja akasema fact kabisa, ni kweli matajiri wanatuona kama vile hatupambani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba leo ndo nimeamini jamaa ana sauti kama ya Ricardo Momo. Leo ndo nimeamini Diamond Platnumz ana sauti kama ya Ricardo Momo. Lakini kwa hiyo wanataka kutuaminisha nini Juma? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba watu Wa Kigoma kwa bize ni hatari. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba jamani Diamond Platnumz duh. Lakini huyu hapa kaka Juma, samahani, naomba umwambie Mondi aniwezeshe jamani, mtaji tu, lakini tafuta hela wewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba sijasikia chochote mimi. Lakini huyu akaweka emoji za kucheka akasema haya wadangaji pokeeni ushauri kutoka kwa kaka yenu. Wadangaji pokeeni ushauri kutoka kwa kaka yenu Diamond Platnumz. Huyu mwogopeni ni kibonde kweli. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba akaguna tu, lakini hapo kama NJ jamani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba nimekusikia Diamond Platnumz, nitapambana na nitakuwa na heshima. Maoni ya wadau mbalimbali wameweza kuandika, baadhi tu ya maoni ambayo tumeweza kuyafikia kwa uharaka zaidi kwenye akaunti hii ya Juma Lokole.